Bana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Mimi nawe tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, burudani, hard news, udaku zote ambazo zinakuwa zinatokea kwa siku ya leo, tunazikusanya na kisha kuzileta kwako ili kusudi uweze kufahamu zaidi mengi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea. Kama bado hujajiunga na sisi, bado hujachelewa, unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Button ya subscribe ipo chini hapo, bonyeza ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Kabla sijasonga mbele zaidi, nikupe taarifa njema kutoka Mashushu Technology, wauzaji wa mifumo, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kama CCTV camera kwenye maeneo ya ofisi, maeneo ya biashara na maeneo ya makazi pia. Kama utahitaji kujiwekea ulinzi ambao ni imara na ambao umetulia zaidi, hao jamaa wana uzoefu na utaalamu wa hali ya juu kabisa, wakitumia vifaa ambavyo ni vya kisasa na vyenye teknolojia kubwa sana kukufungia eneo lako ili kusudi kuwa na usalama ambao ni imara zaidi. Unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu ambazo zinapatikana hapo kwenye video hii. Utaona bango hapo limeandikwa, alafu wewe cha kufanya unaweza tu ukaamua sasa kuwapigia na ukaambia nini ambacho unakihitaji kutoka kwao. Bana, Simba Sport Clubs ambao wana siku moja tu imesalia kuelekea mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao ni kama fainali kwa Simba, ni kama fainali kwa Wydad. Wydad wanaotizama sana mchezo huu, lakini Simba wanaotizama zaidi mchezo huu kwa sababu kufeli kwa mchezo huu maana yake kutawafanya Simba warudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana, washindwe kusonga mbele ama wapoteze yale matumaini ya kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu tunafahamu Wydad sasa hivi ana pointi 3 pekee. Mechi ambayo anategemea imfufue ama imrudishe njiani ni ya Simba hii ugenini. Akishinda atakuwa na jumla ya pointi 6. Maana yake nini? Maana yake kwamba atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda mbele. Lakini Simba naye pia anahitaji pointi hizi. Akishinda Simba anakuwa na pointi 5, anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Anamsubiria Jwaneng Galaxy, kisha atakwenda kumaliza game kule ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Umeelewa bana? Kwa hivyo game inakuwa hivyo. Hivi sasa wameingia uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa, kujipanga ili kusudi kuhakikisha siku ya Jumanne mechi hiyo Mwarabu atoki, Wydad Casablanca toki. Hamasa mitaani, msemaji ama meneja habari na mawasiliano amekwishaanza hamasa zake kuhakikisha kuwa mashabiki na wadau wote wa soka wanaungana na timu ili kusudi kwenda kuipa support na kuvuka hapo ilipo hivi sasa. Yes, hizo ni update tuna hizo ni habari bana. Karibu sana, endelea kutucheki ili kusudi tuendelee kukupasha habari kama hizi kutokea hapa Mashushu TV.